Kicha majanga kwenye nyumba nilopanga, nimechoka vitimbwi na visanga, mchawi kwetu mchana na wanga, nimesanda. Ona chuma ulete, chuma ulete, ndani pesa usiweke, kama ukija kwa mapepe ni lazima uteseke. Oh, na tu uvumilivu umenishinda, na tu siwezi kuvumilia, na tu.
Vita ndio kwanza imeanza.
Dativa mdogo wangu.
Abe kaka.
Unanipa wakati mgumu sana toka umekuja siku ya jana. Mara nyingi ujio wako hapa kunakuwa kuna taarifa ya mume wako Bwana Mkojani. Ajabu imekuwa tofauti kabisa katika ujio wakati mwingine na ujio huu wa jana kuamkia leo. Dativa, una shida gani na mume wako? Kuna nini kimetokea? Ile swali toka jana nakuuliza, unijibu vizuri, unanijibu shortcut. Hunyooki. Kikao hiki nataka unyooke. Na unanifahamu vizuri kwamba sitaki masuala ya kijingajinga. Niko very serious. Nataka unieleweshe nini kimetokea baina yako na mumeo.
Kaka, mimi nimechoka ndoa. Simtaki tena mume wangu.
Unasemaje wewe? Uko sawa kwa Dativa? Kabisa unanitamkia maneno kama hayo? Uko sawa wewe? Dativa, nikwambie kitu. Ndoa sio lele mama, unajua. Ndoa ni kitu very serious. Ndio maana kabla ya kuolewa ulikaa na mashangazi, makungwi na kila kitu. Walikuelewesha kama ndoa sio lele mama. Wewe unatamka tu kama bata anaogelea kwenye maji machafu. Are you serious? Kaka, sitaki ile ndoa. Wewe una akili sawa sawa wewe?
Nasema hivi, nimechoka ndoa, sitaki ndoa.
Dativa. Wewe. Kwa hiyo bwana shemeji, kifupi ni kwamba sijaelewa mpaka sasa hivi shida ni nini. Unajua nimejaribu kila mbinu kumuuliza tatizo ni kitu gani, lakini hajaniambia chochote. Anang'ang'ania tu, bwana, mimi shida yangu ni talaka, simtaki mume wangu, pale sirudi tena siku nyingine, yani sitaki mahusiano naye. Sasa bwana shemeji, labda nikuulize kitu. Nini kimetokea baina yako na mke wako?
Mimi mwenyewe pia nachanganyikiwa kusema ukweli, kwa sababu imekuwa ghafla, sijagombana naye, hakuna ugomvi. Kanambia nataka talaka na ninarudi kwetu, talaka itanikuta nyumbani. Hivyo sikutaka kukurupuka kwa haraka haraka kuwatafuta, kwa sababu nikajua kwa umri niliokuwa nao kuleta kesi za mapenzi ukweni ni jambo la utovu wa nidhamu. Na amenishangaza, hakunifumania, sikumfumania, hatuna ugomvi wowote, sikusikia chembechembe zozote kwamba labda kuna jambo liko hivi liko vile. Na mbaya zaidi ni I'm pregnant, ana ujauzito wangu, natarajia kuitwa baba muda sio mrefu. Sasa labda maybe nilikuwa labda nazungukwa zumburukuku ulimwengu uko huku, mimi sijui chochote,
Bado naendelea kushangazwa shemeji. Yaani bado nashangazwa.
lakini mimi nahisi ni chuki ya ujauzito. Unajua mwanamke anaweza akawa mjamzito from nowhere tu akakuchukia, no reason, no responding.
Ngoja bwana shemeji. Kuna baadhi ya vitu mimi sijakataa hilo jambo lako, lakini kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo, lakini sio jambo la mkeo kutaka talaka.
Ah, wewe bado mdogo shemeji, una watoto wangapi wewe?
Talaka shemeji. Ngoja mimi ambacho nakiona shemeji ni hivi. Kwa mawazo yangu Kwa uzito wa jambo lilikofikia, natamani tufanye kikao baina yako wewe, mimi pamoja na dada. Unasemaje hapo?
Ila shemeji, ni kutahadharishe kitu. Pene kuachana pana maneno mabaya. Tumeona huko mitandaoni mambo ya mzungu pamoja na huyo twiga, mara sijui yule kasema mtungi jogoo, mara yule kasema mapishi sijui kitu gani kitu gani. Kwa hiyo kwenye kuachana pana maneno ya kashfa, na wewe tunaheshimiana, kuna maisha badala ya ushemeji. Sasa litakapotokea jambo lolote nikaambiwa mtungi na jogoo wake havipandi ndani ya chungu, nitakuwa mkali juu ya hilo.
Swali langu liko moja. Kesi hii tunaimalizaje bila kikao?
Itisha kikao.
Kombo, tuondoke. Unajua ule mteja anatusubiria, kanipigia simu mapema sana.
Kaa kwanza kwa kipande hii tuongee kwanza.
Hebu acha masiara, twende kwanza tukamalize ile ishu, mambo yetu tutayazungumza baadaye.
Yaani huyo mteja sio muhimu kama maswali ambayo iko nataka kukuuliza hapa.
Hivi Kombo, wewe unajua kabisa tumelala hatuna hata senti. Hem, tukapiga ule mchongo, tukapiganisha, tukimaliza tutarudi kuzungumza ya kwetu. Kwani shida nini?
Unajua hapa mimi mwenzako moyo wangu iko wasiwasi imekaa kwa mwili hapa. Kwa hiyo nakuomba njoo kwanza ukae kwa chini hapa. Tuongee alafu huko tutakwenda.
Nakusikiliza ndugu yangu.
Bwana sikiliza. Kwanza jambo letu liko linaendeleaje kwa upande huu?
Jambo letu. Jambo letu kivipi Kombo? Mbona sikuelewi? Yaani sijakuelewa una maana gani?
Sikia Bhachu, usijitoe akili wakati unakuaga nacho muda wote hapa. Eh? Mimi iko nakulishia jambo ile ambalo sisi hapa tuko tunapita nalo la mama yako.
Kumbe ni hilo. Afadhali umeniuliza. Kombo, mimi jana nilimtafuta mama yangu. Nikaenda kuzungumza naye. Lakini huwezi kuamini kitu nilichokikuta mpaka mimi mwenyewe kilinishtua, yani kilinitisha. Mimi nilimwambia mama, haya mambo ya kuua watu wasiokuwa na hatia, hivi vitu wanavyovifanya, mama achane navyo. Lakini brother, ni kama vile nilichochea moto, yani kama vile nimechochea makaa ya moto, moto unazidi kuwaka, yani kama vile nimemchokonoa kwenye kidonda. Mama yangu aliniambia kuua kwake ni kama jadi, na alisema kwamba sio kuniua mimi tu, ataua kila mtu mpaka yule aliyopo karibu na mimi atapita naye.
Mapiano. Eh?
Ndiyo
Yaani hapo naona kabisa mashikio yangu ilikuwa kama iko na matege, maneno iko imepita tu namna hii. Eh? Rudia tena, iko mesemaje kwa kipande hiyo?
ninachokimaanisha, mama yangu amesema kwamba ataua kila mtu, yani kuanzia mimi mpaka yule aliyoko karibu na mimi, atapita na upepo wa yule mama.
Kwa hiyo Bhachu, wewe katika kutafuta marafiki kote kipindi ambayo ya nyuma hiyo, ukaona rafiki yako niwe mimi, si ndio? Eh? Yaani wewe ukaona mimi ndio niwe rafiki yako wa damu kabisa wa kutembea naye. Eh? Basi mimi iko naomba kuanzia leo tupingue urafiki.
Hivi Kombo,
Please. Don't say anything, naomba tupingue urafiki. Mimi masuala ya kushindana shindana na watu filmation mimi sitaki. Mimi mama yako iko namuona kabisa yule pale akitoka Lusifa yuko nafuata yeye mbwe. Tupingue urafiki Bhachu, please.
Kombo nisikilize. Wewe ni mwanaume na mimi ni mwanaume. Kinachokufanya uogope kufa ni nini? Sikiliza. Kinachotakiwa tukifanye kwa sasa, tuendelee kumwomba Mungu tu. Kama kufa, basi atujalie tufe kifo chema.
Yaani hapo unaanza kuniushi. Mungu tangu nimeanza kumuomba utajiri mpaka leo hii hajanipa. Alafu nimuombe jambo dogo kama ile atalifanikisha sasa hivi. Hapo mimi naona kabisa muje yenyewe mimi hapa kama inawezekana. Wewe urafiki na mimi ukufe. Mimi sio mtu wa kufa mapema namna hii. Mimi niambiwe RIP. Wewe uone aibu watu waniambie mimi RIP Kombo. Eh? Watu wote kwa mji wanavyonitegemea eti kabisa wanaandika hata Facebook RIP Kombo. Wewe uone aibu.
Kombo, wewe ni mwanaume bwana, acha kupiga makelele, watu watakushangaa. Vipi? Sikiliza. Wewe si hautaki kwenda, mimi naenda, baki mwenyewe.
Eh? Ah.
Wakuu wakulungwa, mmeniona hapa mtoto wenu. Najua kabisa hivi vyote ninavyovifanya nyinyi ndio mlionipa. Kwa hiyo nitakachowaomba, naomba mnipokelee na mnifurahie. Tendo la kukosea mimi tu, mimi ninapozoofu machozi mtadondosha. Sipendi mkadondosha machozi. Na nyinyi wenyewe mlisema kila nitakachoshindwa nikiwaomba mtanipa, kwa sababu hamtaki mtoto wenu nipate aibu au nyinyi mpate ufezea. Sio kweli. Naomba huyu mtoto amenichokoza, amenishika pabaya. Kwa hiyo najua kabisa hili ninaloliomba mtanisaidia. Sitaki nijulikane, sitaki niumbuke, sitaki Mkojani aje kuaibika kwa mke wake. Mke wake asitamke, asiseme, asiwe na fahamu yoyote na uvuruga ubongo wake kuanzia sasa hivi. Sitaki ajue kitu chochote. Kama ni njozi basi naifuta, kama ni live basi asione na asitamke. Mkuu, ulishaniambia mtu akileta mdomo mweke bubu, na sio bubu kusema asiweze kusema, atakuwa anaweza kusema, lakini lile la kwangu ninolizamilia mimi Bibi Kauye hasemi, hasemi. Mtoto unataka kusumbua himaya eti uondoke kwa Mkojani. Nani amekuruhusu utoe siri zetu? Nani kakwambia? Bado bado unataka kuingia kwenye anga za wakubwa, unanitolea siri zangu eti unadai talaka. Hakuna cha talaka, hakuna cha kwenu. Unakuja kwa Mkojani haraka iwezekanavyo, na umpende kushinda ulivyompenda mwanzo, na kufunga mdomo wako. Maadui zako ndio watakuwa marafiki zako, na marafiki zako watakuwa maadui zako. Na kutana natamani ndio nikunyonye damu, sijui nikunyonye maji ukalazwe. Halafu niko peke yangu hapa, Mkojani anasema eti chikimimba kikae kae tu, na kitamani nikifyonze nigeuze sumu. Wanasema na kufunga mdomo wako, hauwezi ukasema kitu chochote. Toi siri yako na zako, unakuja. Kama utanyanyuka hapa, nataka na yangu yanyanyuke. Kama huwezi kunyanyuka, rudi kwa Mkojani, mpende kushinda ulivyompenda mwanzo, haraka iwezekanavyo. Njoo kwa Mkojani, kwa mapenzi yote uliyofundishwa kwenu yapitilize, mengine uyachukue hata ya majirani. Mtoto Tanda rubete shashikati.
Sipo sawa. Yaani napata frustration ya kichwa, najihisi kuchanganyikiwa. Yaani for the first time nimeingia kwenye depression kubwa. Naongea Kiingereza najua na kuacha mbali, lakini jambo ambalo limetokea hapa, kuja kaka yake na yule binti kuja kuniuliza nimeachana na mke wangu kwa sababu gani, kwa nini mke wangu yuko kule nyumbani, anataka kujua kila kitu na anataka kuitisha kikao. Tunaongea nini sisi? Na nyumbani tuko watu wawili tu hapa.
Wewe Mkojani. Sasa wewe unakuwa na wasiwasi kabla bado hujajua hata nini kinaendelea, eh? Huyo kaka yake aliyokuja amekwambia sababu ni nini mpaka wewe mke wako anataka kudai talaka? Mmegombana nini? Chanzo nini? Anajua?
Ndo panapo nchanganya, yani ni kama mtu fulani ana akili nyingi alafu ananichimba. Kwa hiyo na mimi alivyokuja nikampokea bila gadi, nikawa namsikiliza taratibu kitu gani alichokisikia kwa ndugu yake, lakini hajasema kitu.
Sasa wewe hapo hofu yako iko wapi? Nakuuliza wewe, hofu yako iko wapi kama mtu hajasema? Unachogopa nini?
Ninachogopa hii habari ni ya kutisha ikifika kwenye familia, maana pale tumefumwa mwenzangu. Unancheka huyu bwana huyu.
Asante, asante, asante. Kumbe wewe bado poyoyo. Nilijua labda una akili za kuamka kunishinda hata mimi. Mimi nilijua tu hili kama litakuja kutokea na wewe lazima litakupunguza kitambi. Sasa ondoa wasiwasi, hicho kitambi kizidishe mara mbili yake ninavyokuambia.
Yeah. Bana, bana.
Ah, mimi nishamaliza.
Umemaliza? Umemalizaje?
Wewe mimi mkubwa kukuzidi wewe, ila sitaki kujionyesha. Kaa kwa kutulia, kula ugali wako na mlenda ukuingie. Mimi yule hatofanya kitu chochote hapa, nishamfanya.
Umemfumba mdomo?
Kuna nini? Wewe subiria, hii siku haiwezi kaisha. Mke wako anakuja hapa, hamna talaka wala nini.
Wa bana. Bana nikukumbatie bana. Ai, wewe bwana. Ha? Umemfumba mdomo na anarudi hapa.
Sasa unanionaje mimi?
Na
Naitwa nani?
siku hizi mtaani vijana wanakuita Zuchu. Piskali yani bibi fulani piskali, yani kibibi cha 2000.
Ehe. Mimi ndo bibi wa piskali ngingi lingao utamu utamu bwana da sishindwe na kitu. Mimi bibi Kauye.
Yani bibi umemfunga mdomo hapa.
Nishamaliza mchezo. We subiri demu aje umalize kitu wewe.
Basi imeisha hiyo mshikaji wangu.
Na uache ujinga ujinga.
Kula tano nakukubali.
Ukae na vaa viatu wewe.
Haina shida, sina vaa viatu naongea na watu. Haya twende basi pale tuka.
Kumbe unaijua hiyo.
Ah, wewe naye bwana, wewe wa moto bwana, sitaki kuwa karibu na wewe. Unanitia vishawishi.
Umeanza na wewe mtoto mdogo unaanza kutetemeka na mikono ya watu wazima. Wewe vipi?
Wewe ni wa moto.
Kawa moto basi ndo unajua cha moto chochote lazima kiliwe.
Hey. Subiri kwanza. Ni dada nani vile?
Jamani,
Nikumbushe bwana, nikumbushe, nimesahau kidogo.
kweli umenisahau, hata sauti hujakumbuka.
Bwana, hebu nikumbushe basi.
Koku.
Ewa, Koku. Karibu sana.
Asante.
Alafu naomba nikuulize kitu. Hapo umepajuaje? Kwa sababu mimi sina imani kama nimewahi kukuelekeza kwamba naishi hapa.
Wewe tambua tu kwamba nimepafahamu.
Basi karibu sana.
Ila unanikumbuka vizuri.
Oh, nimekukumbuka vizuri sana. Mimi nakumbuka kipindi cha nyuma kama mwaka mmoja na nusu hivi tuliwahi kukupatia nyumba. Mimi pamoja na rafiki yangu.
Kwa hiyo ndo mkaamua sasa huyu Koku tumpeleke kwenye nyumba ya wizard. Nyumba ya mchawi gwiji. Kweli?
Kiukweli dada Koku, mimi nilikuwa sielewi chochote kuhusiana na ile nyumba. Labda rafiki yangu Kombo atakuwa anaelewa kila kitu kuhusu mzee Mkojani, ila mimi sielewi chochote.
Basi tuachane nayo. Niko hapa kwa ajili ya Mkojani, lakini pia niko kwa ajili ya mama yako.
Mama yangu,
Yes.